Mimi nilimwambia rais mstaafu, nikamwambia huyu Raila huyu unatuambia tuchague huyu, tunamjua na hawezi badilika. Rais akatuambia atabadilika. Nikamwambia hii mtu ni yule yule wa kung'oa reli, hajabadilika. Ni yule wa kukataa matokeo ya uchaguzi. Amekataa, hajakataa. Si nilikuwa nimemwambia Rais Kenyatta, huyu mtu hawezi badilika, sisi tunamjua. Na sisi tumesema sasa hiyo maneno imepita. Sisi hatuna time ya hiyo maneno wako naye. Lakini huyo mzee wa Azimio ametukosea. Ametukosea sana. Juzi ametukosea sana. Amechukua rais wetu Uhuru Kenyatta, yule sisi tulimpenda, tukamchagua, akakuwa rais, amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya Kenya, mzee wa heshima, akamchukua juzi akaweka juu ya lori. Mliona? Mliona amemweka juu ya lori? Sasa tunauliza, heshima ya rais wetu tuliyompenda, ambaye alikuwa anavaa uniform ya kijeshi na kupigiwa saluti na mandege, huyu mzee Azimio amemchukua, amemchanganya, ndio huyu amemweka juu ya lori. Sasa mimi ninaogopa na mimi ninaona haya. Sababu mimi nampenda Rais Uhuru Kenyatta. Hata kama alituhangaisha tunamheshimu, ni rais wetu, tulimpenda, ni mzee wa jamii yetu, ni kiongozi wa kitaifa. Rais amempatia mamlaka kubwa ya kuzunguka Afrika kuleta amani. Sasa huyu mzee kitendawili amemtoa kazi kubwa ya Kiafrika ya kuunganisha Afrika, amemtoa huko, amemrudisha, amemweka juu ya lori. Mimi naogopa hivi karibuni atapeleka yeye kwa maandamano, akalishe yeye chini ya rami, aanze kusema haki yetu. Wewe mzee Azimio umetukosea sana.